Kabisa karibuni, na tuna jambo kubwa ambalo tunataka tuwajuze Watanzania wote na kuwaelekeza nini ambacho tunatakiwa kukifanya sisi kama Azam Media, kama ambavyo ametoka kusema Mzee Ndimbo kwamba mimi naitwa Engineer Ndozelo, natokea makampuni ya Bakhresa, lakini pia nafanya kazi na kwa sasa nasimamia project zote ambazo zinahusiana na hiki ambacho nimewaiteni hapa. Tuna project kubwa ambayo tumeianza, na project hii inahusisha uwekaji wa taa kwenye viwanja vyetu vinavyotumika na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, kwa maana ya viwanja ambavyo tayari pichi yake iko vizuri kwa kutumika, lakini the same time kiwe kiwanja ambacho kitakizi mahitaji ya watu wa TV. Kwanza kabisa, project hii tulianza rasmi tangu mwezi wa 8 mwaka jana, kwa maana ya mwezi Agosti 2020, kwa kutembelea baadhi ya viwanja ambavyo tuliona kabisa timu zake zinajituma kwenye ligi kuu, lakini vile vile ni timu ambazo zina uhakika wa kubaki ligi kuu kwa msimu wa 2020 2021, lakini vile vile 2021 2022, kwa maana improvement ya zile timu katika mwendelezo mzima wa ligi kuu. Na tulianza na kiwanja cha Majaliwa Stadium kilichoko Ruangwa huko Lindi, ambako tuliangalia miundombinu yetu sisi kama Azam Media kuona ni jinsi gani tunaweza tukawekeza kule, kwa sababu kinachotakiwa kufanyika kule ni uwekaji wa zile taa ambao utakuwa na tawa 4, kwa maana ya zile minara ambazo zitakuwa zinashikilia zile taa zitakuwa 4 kwa kila kiwanja. Kwa tulikuwa tunajaribu kupata vipimo, lakini vile vile kuweza kuona ni kupata vipimo vya ardhi au udongo ulioko eneo lile kwa ajili ya kujua ni aina gani ya tawa yetu tutakwenda kuiweka kule, kwa sababu huwezi tu kuweka tawa kwenye udongo ambao haujui ukoje, una hali gani na unaweza kuhosti kitu gani kwa wakati ule na kwa muda mrefu zaidi. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichokiangalia ni hicho, lakini pia tukaangalia miundombinu ya uwanja kwa maana ya pitch. Kwa hili mimi naomba niwashukuru sana TFF kwa sababu wamejitahidi kuhakikisha wanasimamia swala la pitch ya kuchezea kuwa kwenye kiwango kizuri tofauti na miaka mingine iliyopita. Nyinyi waandishi wa habari mtakuwa mashahidi wa hilo kwamba kwa kiwango kikubwa TFF wamejitahidi kwa kweli. Hilo lazima tuwapongeze, na wao kama wao wanaendelea kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na mwisho wa siku tuwe na viwanja bora nyumbani na ugenini. Hivyo basi tukiangalia miundombinu ya Ruangwa kwa upande wa kile kiwanja imekaa sawa kiasi kwamba tayari mchakato unaendelea, lakini pia tuna kiwanja kingine ambacho ni Gwambina. Nikisema Gwambina na maana kwa mkoa wa Mwanza ndio kiwanja ambacho kinatumika na ligi kuu kwa sasa, ukiachilia CCM Kirumba ambayo haina timu. Lakini tofauti na kuwepo pale, wao pia wameweza kukizi vile vigezo vyetu ambavyo sisi kama holder wa e-project tumeweza kuona ni kitu gani ambacho tunakihitaji ili tuweze kuipeleka pale project. Kwanza kabisa ni pitch ya kuchezea, lakini pia mazingira rafiki kwa project yetu kuweza kutumika. Kiwanja cha tatu tulikwenda Kaitaba Sokoine, I mean Kaitaba Bukoba. Tunavyojua kwamba Kaitaba ni kiwanja ambacho kinatumia nyasi bandia. Mazingira yake bado ni rafiki kwa kuweza kutumika kwa maana ya pichi na mazingira yote ya nje. Lakini pia timu iliyoko pale inafanya vizuri. Na kiwanja cha mwisho ambacho tunakwenda ni Mkwakwani kwa maana ya Tanga.
Au nao wamekizi vigezo vyetu na tuko kwenye mchakato wa kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa. Jamani, project hii ni kubwa. Lazima Watanzania wajue kwamba project hii ni kubwa, sio project kama project zingine ambavyo mtu anaweza akakaa akaisemea. Ni mradi mkubwa ambao unagharimu mamilioni ya pesa.